Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuweze kuiangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejili kutoka sehemu mbalimbali. Langu jina ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Michezo ndio ambayo inazungumzwa hapa. Popote pale ulipo, hapa ndio sehemu ambapo unapata zile update za kimichezo, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Wote tunatambua kwamba weekend hii kutakuwa na michezo mbalimbali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa hapa nchini Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika wawakilishi ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wao siku ya Jumapili ya tarehe 15 watatupa karata yao dhidi ya CS Sfaxien kutoka katika taifa la Tunisia. Sasa labda ulikuwa ufahamu hawa CS Sfaxien ni timu ya namna gani, lakini pia katika mechi tano zao za mwisho matokeo yapo vipi, wameshinda michezo mingapi ama wameweza kupoteza michezo mingapi? Basi niko hapa Maunga Junior kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unawafahamu CS Sfaxien kwa ufupi zaidi, ili uweze kupata mwanga kwamba je, mnyama Simba anaenda kukutana na timu ya namna gani. Bila kusahau unapewa nguvu na Rhino Perfume au wauzaji wa manukato. Kama wewe unapenda kuwa smart wakati wote, basi nikushauri tu kwamba fika kwenye maduka ya Rhino Perfume ili uweze kujipatia manukato ya aina tofauti tofauti. Hao jamaa wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Wakifika pale Tabata Bima utaona kuna duka limeandikwa Mr Perfume, Rhino Perfume. Basi fika hapo ili uweze kujipatia manukato ya aina tofauti tofauti. Basi moja kwa moja nikupitishe kwa ufupi tu kwamba hawa jamaa mpaka kufika hivi sasa wako nafasi ya ngapi kwenye msimamo wa ligi ya Tunisia, lakini pia kwenye mechi tano zao za mwisho wapo matokeo yao yalikuwa vipi? Cha kwanza, hawa jamaa wako nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tunisia. Wamecheza michezo 10. Katika hiyo michezo 10 wameshinda michezo minne, wamefungwa mchezo mmoja, wamedraw michezo mitano. Wana alama zao 17, wapo katika nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya Tunisia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa jamaa katika hiyo michezo yao 10 ya ligi kuu ya Tunisia wameweza kuchukua alama 17 pekee, lakini pia wamepoteza mchezo mmoja, lakini pia wana draw tano na kushinda michezo minne pekee. Hiyo ni michezo ambayo mpaka kufika hivi sasa wamecheza kwenye ligi kuu ya wapi? Ya Tunisia. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao tunatambua kwamba mpaka kufika hivi sasa wamecheza michezo 11 na katika michezo 11 wameshinda michezo tisa, wamedraw mchezo mmoja, wamefungwa mchezo mmoja, lakini pia wana alama 28, wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hawa jamaa CS Sfaxien wamekuwa mabingwa mara nane wa ligi kuu ya Tunisia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba japokuwa wameanzishwa mwaka 1928 lakini bado hawajaweza kufanikiwa kutoa makombe mara nyingi tofauti na timu zingine ambazo huwa zinashiriki mashindano mbalimbali. Ngoja nikupitishe kidogo kwenye ushiriki wao kwenye mashindano ya CAF, namaanisha klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao kwa mwaka huu pia wapo katika hatua ya makundi na mnyama Simba ndio ambaye ataenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ya tarehe 15. Hehe, kitawaka nani kuondoka na alama tatu, basi siku hiyo ndio itafahamika. Basi hawa jamaa wana rekodi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo waliweza kufika nusu fainali mwaka 1996, lakini pia wakafika tena nusu fainali mwaka 2014. Hayo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo yeye ndo yupo katika hatua ya makundi, huyu ni CS Sfaxien, na huyu jamaa ana rekodi kubwa ambaye amewahi kuwa mabingwa, yani amewahi kuchukua ile kombe mara tatu, mara tatu. Sijui unanielewa vizuri kwamba rekodi kubwa ambaye anaye CS Sfaxien katika haya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwamba amewahi kuchukua huu ubingwa mara tatu. Amewahi kuchukua mwaka 2007, amewahi kuchukua mwaka 2008, lakini akachukua mwaka 2013. Sasa Jumapili yupo na kibarua kizito kwamba je, ataweza kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa? Yote hayo dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao hawajawahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ila historia kubwa ambayo inakumbukwa Ni mwaka 1974 ambapo mnyama mkali mnyama Simba aliweza kufika katika hatua ya nini? Hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ngoja nikupitishe kwenye michezo mitano ambayo CS Sfaxien hawa wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kucheza katika ligi tofauti tofauti, klabu bingwa, lakini pia kwenye ligi kuu ya Tunisia. Matokeo yalikuwaje ili uweze kupata kujua kwamba mnyama Simba anaenda kukutana na timu ya namna gani. Kutokana na matokeo ambayo yameweza kupatikana, basi wana Simba wanaweza wakavimba kwamba kumbe hii timu ni nyepesi, ama kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata katika mechi tano za mwisho inaweza kuwapa ugumu wa kutambua kwamba hii ni timu ambayo inapata matokeo katika wakati gani. Kwa hiyo katika mechi tano za mwisho huyu jamaa ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja, lakini pia amepoteza michezo miwili. Katika michezo hiyo, kwenye michezo ya ligi huyu jamaa hajapoteza. Kwenye mechi tano zake za mwisho kwenye ligi hajapoteza, lakini michezo miwili ambayo amepoteza ni ya klabu bingwa, ni ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo alipoteza dhidi ya Bravo, alikubali chuma 3-2, lakini pia na CS Constantine naye aliweza kumchukulia alama 3 muhimu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika michezo mitano huyu jamaa akachukua alama 7 pekee, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa wapinzani wake ambao ni wenyeji wa huo mchezo, namaanisha Simba Sports Club. Huyu jamaa kwenye mechi tano za mwisho ameshinda michezo minne, amedraw akudraw mchezo hata mmoja, kumlazi mtazamaji, lakini pia amefungwa mchezo mmoja. Tunatambua kwamba mchezo wa mwisho wa klabu bingwa barani Afrika mnyama Simba ameweza kupoteza dhidi ya CS Constantine kwa mabao 2-1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu jamaa katika michezo yake mitano ya mwisho ameweza kuchukua alama chache sana, maanisha alama 7, lakini mnyama Simba yeye kwenye mechi zake tano za mwisho ameweza kuchukua alama 12, kwa maana ameshinda michezo minne na amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kiufupi tu unaweza kuona kwamba wekundu wa Msimbazi Simba waenda kukutana na timu ya namna gani kwenye msimamo wa ligi, kuwa nafasi ya 6, lakini pia ana rekodi kubwa ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mara 3 kwa miaka tofauti tofauti, lakini pia ni mabingwa mara 8 wa ligi kuu ya Tunisia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo CS Constantine walivyo kwa ufupi. Umeweza kupata mwanga kwamba kugundua kwamba mnyama Simba aenda kukutana na timu ya namna gani. Kwa hiyo pia unaweza kutuandikia komenti yako ama ujumbe wako mfupi kwamba una matumaini kwa kitu ambacho CS Sfaxien wanacho katika mechi mbalimbali na matokeo yao ambavyo walivyokuwepo na msimamo wa ligi ulivyokuwepo ligi kuu ya Tunisia. Je, mnyama Simba ataweza kutoboa? Lakini kiufupi kwamba CS Sfaxien kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho hatua makundi katika msimu, mechi zote mbili ambazo amecheza yeye ameweza kupoteza. Kwa hiyo wana matumaini ya kuja kufufukia mbele ya mnyama Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ngoja tu nikupitishe tena kwa ufupi namna msimamo wa kundi lenyewe lilivyo, kwamba je, nani anaongoza kwenye kundi, nani yupo kwenye nafasi gani? Basi namba 1 pale yuko CS Constantine. Hao jamaa wamecheza michezo miwili na wamechukua alama 6 zote. Wamemfunga CS Sfaxien, lakini pia wamemfunga mnyama Simba. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 katika dimba la Benjamin Mkapa wanaenda kukutana vibonde wa CS Constantine. Inamaanisha Simba kafungwa na CS Constantine, lakini pia CS Sfaxien naye kafungwa na CS Constantine. Kwa hiyo vibonde wa CS Constantine wanakutana katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15, inamaanisha weekend hii ni Jumapili tu, zimebaki siku chache kuelekea kwenda kushuhudia mchezo. Namba 2 yuko Bravo, yeye ana alama zake 3. Lakini pia namba 3 pia yuko mnyama Simba, naye yuko na alama zake ngapi? Yuko na alama zake 3. CS Sfaxien yeye amecheza michezo miwili na ana alama ya aina yoyote, inamaanisha ana 0 katika msimamo wa kundi A ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndo hali namna ilivyo, kundi lilivyo. Kwa hiyo je, wewe mwana Simba una matumaini utachomoka mbele ya CS Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa? Au yote unaweza kutuandikia ujumbe wako hapo chini. Hii ni Mpenja TV, siku zote sisi tunazungumza michezo. Andika komenti yako juu ya kile kitu ambacho wewe umekusikia juu ya hiki ambacho mimi nimekuandalia na kukusogezea. Mtazamo wako ni upi? Mnyama Simba ataondoka na alama 3 ama CS Sfaxien ataweza kufufukia Mbele ya mnyama mkali, mnyama mbugani. Mimi ni Maunga Junior, ukinikosa hapa Mpenja TV unanipata Instagram, natumia jina moja tu @officialMaungaJunior. Endelea kubaki na Mpenja TV, sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Bye bye, nikutakia ufuatiliaji wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike.